Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana. Ni asubuhi tulivu tena tunakutana hapa ikiwa ni siku nyingine mpya kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri na kutokea ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Karibu tuweze kuzungumza na niweze kukujuza nini ambacho kinaendelea kutokea kwenye upande wa kimichezo ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo tutakuwa tunaleta kupitia meza yetu hapa, meza ya Sport Zone, au sio? Karibu sana uweze kwenda sambamba na sisi kwenye kila hatua ambayo tunakuwa tunaipiga ili kusudi uweze kusikia na uweze kutazama mengi ya kimichezo ambayo tunakuwa tunaandaa kwa siku husika. Bwana, kwenye upande wa kimichezo Haji Manara ameendelea kutema nyongo kutokana na kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo ushindi wa Dar es Salaam Young Africans. Yes, imekuwa ni mjadala mkubwa sana juu ya matokeo na vitu kama hivyo. Pamoja na hayo, mambo mengi yameendelea kuibuka kwenye upande wa kimichezo. Haji Manara anasema hapa anazungumza kama football analyst mkubwa katika nchi hii. Kazi niliyofanya kabla ya hawa wachambuzi wageni wageni hawajaja mjini na mabehewa ya mafenesi, nimeweka ushabiki wangu pembeni, naongea kama pandit mwenye mpira wangu. Makolo na kocha wao wasipojirekebisha, kuna siku watafukuza timu nzima. Makosa mengi katika defense line yao na viungo wao wa nyuma wanacheza katika mfumo wa karata, aliyelamba kalamba na aliyekosa kakosa, waacha space kubwa mno wakiwa hawana mpira wao. Nowadays mfumo ule wataadhibiwa sana wakikutana na quality players kama tulivyowafiligisa jana. Huyo ni Haji Manara akiendelea kutema cheche kupitia ukurasa wake wa Instagram akiamini kwamba Dar es Salaam Simba wasipojirekebisha basi huenda wakafungwa magoli mengi zaidi siku moja. Anasema hizi ni comment sasa, anasema hapa umeongea kama shabiki wa Simba ulijivika joho la Yanga kwa kigezo cha masilahi. Anasema hivi, kwa nini usirudi kwenye uchambuzi jumla pia? Najua mwanzo watacomment kupinga na kutukana, ila mwisho watazoea na watapenda. Hata ulivyohamia Yanga watu walicomment wakatukana wakapinga, mwisho ukawa furaha ya wanayanga. Hata hili linawezekana. Anasema jana muda kama huu nilikuwa sifai. Anasema huyu kaka anajua sana mpira, anaongea kweli kabisa. Anasema kwani lazima utusemee sisi kuwa tumekuja na mabehewa ya mafenesi? Anasema hatutaki shule yako. Anasema kumia tumeumia wote, ila wewe unajiongeresha kutetea ugali wako pale Salamanda. Anasema kelele bwana we, tushachoka. Anasema ongelea timu yako kaka, hii nyingine ya kwetu tuachie, tushaipenda hivyo hivyo na makosa yetu na ukolo wetu. Anasema ndio maana anasema Robert sio kocha, sababu mistake nyingi toka msimu umeanza, lakini kocha hakuwahi kuchungulia hatua kwa sababu hiyo tukawaona wao wako vile vile. Robert hana uwezo wa kuibadilisha Simba, hana. Anasema hawana mabeki wala viungo, ndio tatizo. Anasema hawa okay. Anasema shehe, unaweza kabisa uchambuzi. Anasema kwa kuwa anapenda kujiinua muda wote watapinga kaka, waache hivyo hivyo waendelee kufanya makosa. Anasema sema mwanangu Haji Manara, unaipenda sana Simba na ndio timu ya maisha yako na unaumia sana ikifungwa, huko kwingine ni mambo ya pesa tu. Anasema tunafunga okay, wacha tupate darasa. Anasema hicho kitu nilikiona hata mimi. Anasema kula nondo, kula nondo mzee. Hizo ni comment. Anasema hizi si ulisema umeachana na mpira, mbona unashoboka sana, mbona umeandika kishabiki sasa? Yes, huyo ni shabiki ana comment kwenye kila ambacho Haji Manara ameweza kukisema. Anasema unahitaji kufuatilia mawasiliano. Okay, asante. Anasema njoo tujifunze. Okay, sometimes una akili, sema mibange yako tu, that is it, watakufa nyingi sana. Kama vipi kikapigwa tena Bunju 5, jamani tulitaka 10. Anasema hapo umechambua au unaelezea mchezo? Kwani ile kauli yako ya kuacha mpira utaitimiza lini au ulikuwa unatisha? Oho, comment ni nyingi sana. Sasa mi Simba ila mwanangu umenena, big up. Usiwape mbinu, Ahmed Ali atapeleka hii clip kwa mwalimu wao, waache wateseke kwanza. Anasema usiwe unasema ukweli, watashtuka hao.
Baki kimya, usiwape maujanja, tujipigiage tu. Anasema najua Manara unaumia, ila ndo hivyo unaongea mpira Manara unajua sana. Anasema mwamba umeongea vizuri, tatizo huna elimu kaka. Tatizo huna elimu kaka. Hizo ni comment. Inasema ila bro unaongea kwa maumivu, tuongee tu ukweli. Anasema hapo Manara umeongea ukweli mtupu wa kimpira mpira. Madefenders wetu wana sifa sana, wanacheza na majukwaa. Kwani tumekuomba uwe msajili wetu au? Ila ni swali. Anasema tunajua uliumia sana, uliumia kama sisi kaka, ushauri wako umechukuliwa kama mwana Simba mwenzetu, lakini wakati mwingine usiweke kingo unapotaka kutoa dukuduku lako kwenye timu yako bro, kuwa huru cause hata wao wanajua. Huwezi kuishi bila ya kuzungumzia sana. Hii ni ishara ya ukubwa wa Simba. Kwa nini usimzungumzie Tukuyu? Anasema ila Manara, nimegundua wewe ni shabiki wa Simba, maana umeongea kwa uchungu sana hapo. Yanga umefata pesa tu na kutoa na kutoka, aibu kukaa bila kazi. Kichwa kama kibuyu. Huyo ni shabiki amecomment hapo, anasema hii ndio sababu kubwa inafanyaga niwe namfuatilia huyu mzee, japo kuwa huwa ananiboa muda mwingine, ila ikifikia swala la kuongelea mpira na sio ushabiki anasemaga kweli. Na hii kitu sio kwamba Simba anafanya mistake na timu kubwa tu, hapana. Game nyingi anaruhusu goli kwa makosa yanayofanana, sijui kocha huwa haoni. Anyway, hilo ndio pila objective bwana. Anasema tolee uchotala hapa, chambua timu yako, achana na Simba. Umbwa wewe, we si mnafiki tu, najua nini wewe, tulia. Anasema mimi ni shabiki wa Simba lakini my brother, fact wewe ni nini, wewe nini unazungumzia football wakati unatumikia kifungo? Acha mambo yako bwana Haji Manara. Anasema hakika wewe ni mchambuzi bora, twende mbele turudi nyuma bro, mkubwa una usimba ndani yako. Jana ulililia chooni, tuliumia wote. Anasema yes, this is true, ukweli unauma, lakini umeongea point, pongezi kwa hilo. Simba anafanya makosa mengi sana, sio defense tu, yani timu nzima inafanya makosa, na yule kocha wa viungo sijui ana kazi gani. Wachezaji hawana utimamu wa mwili kabisa, kila inapotokea kugongana anaanguka mchezaji wa Simba. Yani jana Yanga ndo umetuonyesha wachezaji wetu fitness zero kabisa. Yote kwa yote, hongereni watani, mlistahili ushindi huo au zaidi ya huo. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa Simba, wa mashabiki mbalimbali wa soka ambao wamechangia kwenye kila ambacho Bwana Haji Manara ameweza kukizungumzia kutokana na performance ya timu ya Simba Sport Clubs kutokuwa vizuri. Kwa hivyo watu pia wameweza kuchangia kwenye kile ambacho wanakiona ni sahihi. Asante sana kwa kuwa na sisi, uwe na wakati mwema.